Na mtazamaji wa KTB Media ambayo inakutangazia moja kwa moja kutoka Kyerwa mkoani Kagera. Hapa leo hii tuko kwenye maandalizi ya kupokea mwenge. Kama unavyoona hapa nyuma yangu mabango tayari yamekwisha kuwa tayari kwa kupokea mwenge. Mwenge huo unatarajia kufika hapa katika wilaya yetu ya Kyerwa siku ya Jumapili. Kwa pamoja tuende kuona sasa ni jinsi gani mabango yameandikwa, maneno gani yako kwenye yale mabango, na moja kwa moja tutakwenda kufanya mazungumzo na kila aliyesimama kwenye mabango hayo. Tuende kwa pamoja. Naam, tumefika kwenye bango ambalo bango hili ni la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania, ambapo bango hili limeandikwa kupambana na rushwa ni jukumu langu, penda nchi yako, penda nchi yako, kataa rushwa, usikubali kutoa wala kupokea rushwa. Hiyo ni bango la Taasisi ya Kupambana Kuzuia Rushwa. Ukumbuke kwamba mwaka huu tulikuwa na sensa ambayo imemalizika hivi karibuni. Tutakwenda kuona hapo baadaye kauli mbiu ikoje katika swala zima la sensa ambalo limemalizika hivi karibuni. Yes. Naam, tuko kwenye bango jingine ambalo nalo linasema Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na hapa tuko na picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kama unavyomuona kwenye bango. Basi nasema kwenye masuala ya rushwa nitasimama imara, nitasimama imara kwenye mambo ya rushwa, kwa maana ya kwamba sitoweza kupokea wala kutoa rushwa. Lakini pia kauli mbiu yetu inasema sensa ni msingi wa maendeleo, tumeshiriki kikamilifu ili kuyafikia malengo ya taifa. Hakika tumeshiriki kikamilifu katika wilaya hii ya Kyerwa tukiwa tunaongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwalimu. Yes, twende tukaendelee basi kusoma mabango ambayo yapo hapa kwenye majukwaa haya ambayo yako tayari kwa ajili ya kupokea Mwenge wa Uhuru. Twende kwa pamoja. Okay, hili bango kama jinsi unavyoliona mpenzi mtazamaji, ni bango ambalo limeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Wilaya ya Kyerwa. Hapa tupo Kyerwa mkoani Kagera. Inasema asante mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hapa sasa tunakwenda kuangalia ni mambo gani ambayo yameandikwa. Anasema tunashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha zoezi la ufanyikaji wa sensa ya watu na makazi. Sisi wananchi wa wilaya ya Kyerwa tumehesabiwa kwa ajili ya mipango ya maendeleo ya taifa letu. Zoezi zima lilihusisha mahojiano ya madodoso manne. Tunakwenda kuyaona madodoso manne ni yapi hayo? Madodoso manne ni moja kabisa, dodoso la jamii. Hiyo ilikuwa dodoso la kwanza. Dodoso la pili ni dodoso maalum. Dodoso maalum ni mambo ambayo tayari yalikuwa yanaulizwa kwenye yale matakwa ya watu wa sensa waliokuwa wanahitaji. Lakini pia dodoso la tatu ni dodoso kuu la sensa, na dodoso la nne ni dodoso la majengo. Hayo yote yalikuwepo katika swala zima la sensa. Lakini tukiwa tunaona kuna picha hapa ya makalani wa sensa wakiwa wanaendelea na jinsi gani walivyokuwa wakihesabu watu. Lakini tunaye sensa hapa mbele, karani hapa mbele ambaye alikuwa akimhesabu mama. Kumbuka na mama ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuhesabiwa katika sensa. Tunakwenda kutazama watu wengine tena ambao hawa ni watu wa afya, wako hapa kwenye jengo ambao na wao watakwenda sasa kutueleza ni jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya kutengeneza afya zetu wana Kyerwa. Naam, tumefika kwenye jukwaa la watu wa afya. Basi watakwenda kutueleza ni jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya kutoa huduma ya afya. Bwana, karibuni sana muweze kuzungumza na wananchi wa Kyerwa, lakini pia wananchi wanaokutazama moja kwa moja kutoka Tanzania nzima. Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina naitwa Wilhelmina Paulo, afisa muuguzi msaidizi, nafanya kazi kituo cha afya Nkwenda. Wakati wa kuzuia chanjo ya korona, na sisi tumeona tuunganike na ili zoezi la mwenge ili wananchi wote watakao kuja kwenye zoezi la mwenge waweze kunufaika na kupata chanjo ya korona. Kwa hiyo kama unavyoona meza ilivyo hapa, tumeandaa vifaa na vimekamilika. Kama unavyoona hapa, hili boksi limebeba chanjo kwa ajili ya kuchanja, inakaa ndani kwa sababu ya kutunza ubaridi. Basi tuna mabomba, ukimaliza kutumia bomba lazima ulitunze kwenye kasha hili ili kuzuia kunani Kuleta ajali za kuchoma choma na watu wengine. Kuna vifaa, tuna rejista mbalimbali ziko hapa, ndio, lakini pia tuna na rejista nyingine ambayo endapo tumechanja mteja lakini akapata maudhi yatokanayo na chanjo, pia kuna fomu maalum ambayo huwa tunaijaza kwa ajili ya kuangalia hayo maudhi yametokana na chanjo au ilikuwa ni tatizo lingine. Kuna kadi, mteja akichanjwa lazima apewe kadi kama kitambulisho cha kwamba huyu mteja kachanjwa, aina gani kachanja, hiyo chanjo ilikuwa inaisha lini, bachi namba yake, kusudi taarifa zote awe nazo mteja. Lakini mpaka sasa tangu tumeanza chanjo tuko na taarifa ambayo mwenzangu anaweza akaelezea mpaka sasa tulipo tangu tumeanza chanjo mwaka 2021.
Tangu tumeanza chanjo mwaka 2021 tunakwenda kupata sasa ni chanjo, pengine chanjo imewafikia watu wangapi katika wilaya ya Kyerwa au ni watu wangapi wanatarajia kwenda kuchanjwa katika mwaka huu wa 2022. Tuko na dada hapa atakwenda kujitambulisha anaitwa nani ili kusudi aweze kutufafanulia kuhusiana na chanjo. Yes.
Kwa majina naitwa Leila Abdalla, Clinical Officer kituo cha afya Nkwenda. Mimi ninashughulika na swala la chanjo ya corona kwenye kitengo cha chanjo. Kwa kituo chetu cha afya Nkwenda tulikuwa na walengo 19,597 ambao zoezi lilianza tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021. Waliochanjwa hadi sasa ni walengwa 17,485 ambayo ni sawa na asilimia 89.2. Pia mkakati wetu mpaka sasa hivi tunaendelea kuhamasisha jamii ili kwa siku angalau tupate watu zaidi ya 35 na kuendelea, ili walengwa wote tuwafikie wajikinge na corona.
Kufikia lini sasa mnatarajia?
Kuendelea mpaka mwakani. Tunataka walengwa wote tumewafikia kwa kituo chetu cha afya Nkwenda.
Wanasema kufikia mwezi wa 12 mwakani basi watu wote watakuwa wamechanjwa katika wilaya hii, wanategemea kuwa wamefikia wateja wote wa chanjo ya corona. Asanteni sana, niwatakie majukumu mema. Amina. Naam, mtazamaji wa KTB Media, hapa nipo kwenye jukwaa la watu wa Ebola. Kumbuka kwamba ugonjwa wa Ebola katika nchi ya jirani ya Uganda umeibuka pale, na hivi karibuni Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, alitoa orodha ya mikoa mitano ambayo iko hatarini kwa ajili ya kupata ugonjwa ama maambukizi ya Ebola. Na mkoa wa Kagera ukiwa ni mmoja wapo, ukiwa ukitajwa ukiwa mkoa wa kwanza kwa sababu pengine uko mpakani kabisa mwa mkoa wa Uganda. Sasa tunakwenda kukutana na madada hapa ambao wao wako na mambo mazima ya ugonjwa wa Ebola, maana ya kwamba labda pengine wako na chanjo ya Ebola. Watakwenda kutueleza ni jinsi gani wamejiandaa kukabiliana na ugonjwa huo. Naam, dada, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Unaitwa nani na unashughulika na nini hapa?
Kwa majina naitwa Clarice Simamungu. Nipo Nkwenda Kyerwa kama afisa afya. Kwa muda huu nipo hapa jukwani kuhamasisha na kutoa elimu juu ya ugonjwa wa Ebola ambao sasa umekuwa gumzo kwa wakati huu na kwa kipindi hiki. Kama tulivyopokea taarifa kwamba ugonjwa huu umeanza kutokea nchi jirani, nchi yetu ya Uganda jirani hapa. Tumepokea hizo taarifa, nafikiri hata mwezi haujapita, na sisi ni mojawapo ya watu au ya mkoa ambao tupo karibu na nchi hiyo. Kwa hiyo ni vyema sana kujikinga. Watu wanatoka Uganda wanaingia Tanzania, sio Tanzania tu, wanaingia Kyerwa, wanaingia Nkwenda, wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo hiyo imetuchukulia au imenichukulia mimi kama mimi kuwa hapa kutoa elimu juu au jinsi gani tujikinge na ugonjwa huu hatarishi ambao haijadhibitika wala haijatolewa kinga yake inayojulikana. Nikianza kwa kutoa maana au kuwajulisha wanajamii maana ya ugonjwa huu wa Ebola. Ugonjwa huu ni ugonjwa hatari sana, unasababishwa na virusi kama ilivyo ukimwi inasababishwa na virusi, kama ilivyo corona inasababishwa na virusi. Na hayo magonjwa hayajapata au hayajadhibitika kuwa na kinga au kuwa na tiba ambayo inajulikana.
Ugonjwa huu unaambatana na kutokwa damu mwilini. Nikisema kutokwa damu mwilini namaanisha sehemu zilizo wazi, mfano mdomoni, puani, sehemu za siri, namaanisha hivyo. Pamoja na ugonjwa huo kuwepo, pia napaswa kuwaeleza wanajamii wenzangu dalili gani utazijua au utajijuaje au itatambulikaje kwamba una ugonjwa huu. Zamani tulizoea kusikia kwamba mgonjwa wa Ebola lazima atokwe na damu. Sio hivyo. Mgonjwa wa Ebola anaweza kawa mgonjwa kama wagonjwa wengine, kwa maana yake atapata homa, atatapika, ataishiwa nguvu, atakosa hamu ya kula, atasikia maumivu ya misuli. Kwa hiyo mtu ukijisikia na hali hiyo, unaweza ukawahi haraka vituo vya kutolea huduma za afya, nikimaanisha ukaenezwa. Mojawapo kushika maji yatokayo kwenye mwili, nikimaanisha jasho, machozi, matapishi, kinyesi, mkojo, kila kitu ambacho ni maji maji kutoka kwenye mwili au mwili ambao tayari una maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Nikiongea hivyo nadhani tunaelewana. Pia jinsi gani pia ya kujikinga. Tunaweza kujikinga na ugonjwa huu kwa kuacha au kwa kudhibiti kushika mizoga au miili ya wafu. Pia tunashauriwa kunawa maji tiririka na sabuni. Pia tunashauriwa tusile ovyo nyama za wanyamapori ambazo hatujui na hatuelewi huyo mnyama kapatwa na nini mpaka akafa, au huyo mnyama umeenda umemuua kwa ajili ya kitoweo au kwa ajili ya chakula, haujajua kama alikuwa na maambukizi. Huu ugonjwa ni mojawapo ya ugonjwa ambao unatushika sisi binadamu pia na kwa wanyama. Kwa hiyo tuache tabia ya kula nyama ya wanyamapori ambao hatujui walikuwa sehemu gani na hatujui hali yake, hali zao za kiafya. Pia kitu kingine, tuepukane kushikana hovyo, kusalimiana, tunashikana mikono, tunakumbatiana, tuepukane na hiyo tabia. Tunaelewana nadhani nikisema hivyo. Nasikitika kusema kwamba huu ugonjwa hauna tiba, haijagundulika tiba yake. Kwa hiyo mwanajamii mwenzangu, utakapokumbana na hili tatizo, tumekuaga. Nashukuru kwa ushirikiano wako, asante.
Kunaweza kukawa tiba haijapatikana lakini kukawa na chanjo au kizuizi. Vipi hii?
Hamna chanjo wala hamna tiba. Ni hivi, mgonjwa tutamtibu kulingana na dalili alizonazo. Kama amekuja na homa, basi utamtibu homa. Kama alikuwa anatokwa na damu, basi utamuongezea damu. Kwa hiyo ndio hiyo tiba iliyopo kwa sasa.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asanteni na wewe pia.
Naam, kama umewasikiliza watu wa afya hapa, umeweza kubabadua namna gani corona jinsi ilivyo, namna gani ugonjwa wa Ebola jinsi ulivyo. Hivi sasa basi tunaelekea kwenye jukwaa la watu wa TAKUKURU ambao na wao wanakwenda kunena neno kuhusiana na rushwa. Twende tukaone sasa. Naam, niko kwenye banda la TAKUKURU na hapa ninakutana na afisa wa TAKUKURU Mr. Lucas Sanya ambaye anakwenda kutueleza ni jinsi gani tujiepushe na utoaji na kupokea rushwa. Mr. Lucas, mambo vipi bosi?
Safi kabisa.
Hongera kwa kazi ambayo mnaifanya hivi sasa. Tunaona rushwa zimepungua pungua kidogo hapa Tanzania. Nini siri yenu ambayo imewafanya mpaka hivyo vitu sasa viende vinapungua?
Tunashukuru kwanza kwa kutembelea katika banda letu la TAKUKURU. Tuko hapa kwa ajili ya makaribisho ya mbio za Mwenge wa mwaka 2022. Umesema mafanikio ambayo tunayapata ni kutokana na ushirikiano mkubwa wa wananchi tunaopata, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kupambana, bali lazima tushirikiane na wananchi katika kada mbalimbali ili tuweze kupambana na vitendo vya rushwa.
Kwa hiyo mafanikio hayo yanatokana na ushirikiano tunaopata kutoka kwa wananchi. Ndio.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu ambaye hataki kabisa, apendezwi na rushwa. Unazungumzia vipi hii kuwa na rais ambayo hapendi kabisa kupokea rushwa ama kutoa rushwa?
Nashukuru Rais ameonyesha njia na utashi wa kisiasa juu ya mapambano dhidi ya rushwa upo, na ni moja ya sababu inayosaidia chombo kuweza kupambana vizuri na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatusaidia sana ili tuweze kupambana vizuri na vitendo vya rushwa.
Waeleze wananchi wa Tanzania wanaokutazama hivi sasa basi wao wakemee kwenye swala zima la rushwa.
Ujumbe wetu ni ule ule wa kila siku kwamba jukumu la kupambana na rushwa ni langu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kupambana na rushwa kwa njia mbalimbali. Kwanza kwa kutoa taarifa katika ofisi au mamlaka ili vitendo hivyo viweze kushughulikiwa. Pili, wao wenyewe kwa uadilifu kutojihusisha kutoa na kupokea rushwa katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Na pia tunawaomba waendelee kutupa ushirikiano ambao wanatupa ili tuweze kupambana vizuri na vitendo vya rushwa.
Huyo ni Mr. Lucas Sanya ambaye ametufafanulia ni jinsi gani tunaweza kuepuka kutoa rushwa ama kupokea rushwa. Asante sana Mr. Lucas, Mungu akubariki na nikutakie majukumu mema.
Nashukuru sana.
Amina. Naam, hapa nipo kwenye banda la watu wa kilimo ambao na wao hawakubaki nyuma ili kuweza kuja kuelimisha ni jinsi gani kilimo tuweze kulima, lakini pia tumeona kuna matunda mbele yetu ambayo pengine wao wameamua kabisa kuhamasisha ulaji wa matunda. Nikiangalia hapa mbele kuna bango ambalo limeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Wilaya ya Kyerwa, wanasema kula matunda na mboga mboga kwa wingi ili kujenga kinga imara. Kumbuka kwamba kwenye matunda na mboga mboga kuna kinga imara, kama ambavyo bango letu linasema lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Yes, lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Hapo baadaye tutakwenda kuzungumza sasa na wahusika wenyewe wa kilimo pale ambapo watakuwa wamefika kwenye banda lao. Basi tuende tukazungumze na wananchi wawili watatu, tuzungumze jinsi gani wanapokea mwenge huu wa uhuru, lakini pia kuna wengine wamekuja kwa ajili ya kupata vipimo na wao pia tutakwenda kuwasiliana nao. Yes. Naam, hapa nipo kwenye kijiwe cha mabodaboda. Kumbuka hawa ni wasafirishaji wa abiria kwa njia ya pikipiki, na hapa wanakwenda kutueleza ni jinsi gani wanakwenda kupokea wa mwenge wa uhuru ambao unatarajia kufika hapa wilaya ya Kyerwa siku ya Jumapili ya tarehe 9 mwezi huu wa 10. Mambo vipi kaka?
Poa.
Uko vizuri? Mbona kama hujachangamka?
Umechangamka tu.
Kweli eh? Au unazungumzaje ujio wa mwenge wa uhuru?
Ni kwamba sisi Mwenge tunafurahi sana, tunawaga na changamoto waga tunapata uangalau wa kupata changamoto tu ya hela.
Kwa wakati wa mwenge wa uhuru unapofika hapa basi
Waga tunapataga hela kwa sababu Mwenge kuwa nakuja huku, abiria wanakuwa wengi.
Unawaasa nini sasa vijana wa hapa wilayani Kyerwa hususan kata hii ya Nkwenda?
Vijana wenzangu naishi sana kwa kufanya kazi na kuongeza bidii.
Bwana, unaambiwa ufanye kazi ili uongeze kipato chako. Piga kazi kwa kweli kweli ili uweze kuongeza kipato chako. Tuko na mdau mwingine naye pia ni bodaboda katika kata hii ya Nkwenda. Bwana, mambo vipi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas Flogesi.
Wewe ni bodaboda katika kata hii?
Amna miso bodaboda.
Ni mdau.
Ni mdau wa
Unazungumziaje ujio wa mwenge wa uhuru?
I say mimi nazungumzia vizuri, endapo kama ukiwa umefika tutafly. Tutaupokea vizuri.
Mara nyingi huwa mnanufaika na nini sasa?
Tukiupata mwenge, wengi wafanyabiashara baadhi wengi wanapata biashara yake inaweza kuondoka vizuri, inaondoka vizuri.
Unaasa nini vijana katika kata hii ya Nkwenda sasa?
Mwenge ukishawasili humu, basi wajitahidi kufanya biashara kwa wingi. Wawekeze wekeze hapo kwa maeneo ya mwenge ulipo, basi mambo yataenda vizuri bila shaka. So mwenge ukija, watu wanapiga hela. Wanapiga hela.
Bwana, unaambiwa mwenge ukija watu wanapiga hela, na ni kweli kabisa, sehemu yoyote ambapo mwenge unakanyaga siku hiyo biashara inakuwa vizuri sana. Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asante pia.
Mwenge mama. Kama ambavyo unaona ujio wa Mwenge wa Uhuru unakusanyisha watu, na hapa kuna watu tayari wanaendelea na biashara, hususan kwenye swala zima la haya ni majaketi ya mitumba ambayo yanaendelea kuuzwa hivi sasa. Hii yote ni kwa sababu ya ujio wa Mwenge wa Uhuru. Hao wote ni watu ambao wanaendelea kununua. Njoo basi dada. Hapa kuna dada ambaye pengine ni mteja yeye ambaye amekuja kununua jaketi ili kusudi kwa kipindi hiki cha ujio wa Mwenge. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri za
Shwari kabisa. Unazungumziaje ujio wa Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Kyerwa?
Nauzunguzia mwenge wetu uko vizuri. Mapokezi ni mazuri kwanza. Naona maandalizi sio mabaya sana.
Kupitia Mwenge wa Uhuru sasa tunaendelea na biashara. Biashara ikoje sasa?
Biashara inapendeza. Ndio.
Basi asante sana, nikutakie majukumu mema.
Nawe pia.
Na hapa tayari niko na mfanyabiashara ambaye anaendelea kufanya biashara ya masweta. Haya ni masweta bana. Mambo vipi boss? Unaitwa nani bana?
Anaitwa Danieli.
Unaitwa Daniel. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Daniel, biashara ikoje sasa kutokana na ujio wa Mwenge wa Uhuru?
Biashara naona japo sijauza ila watu wanachagua chagua, na imani kwamba nitauza.
Imani kwamba utauza. Vipi mauzo huwa yakoje hususan kwenye kipindi hiki cha Mwenge wa Uhuru?
Kwa sasa mauzo sio mazuri kwa sababu yani sasa hivi mauzo sio vizuri kwa ujumla. Siwezi nikaelewa ni kwa sababu ya Katoga.
Pengine labda kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa na Mwenge unafika siku ya Jumapili. Nasema pengine ni kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa na Mwenge unafika hapa siku ya Jumapili. Pengine hizi siku za katikati hapa mambo yanaweza kuwa mazuri.
Hamna, nahisi siku ya leo inaweza kuwa mazuri zaidi kuliko siku zingine.
Basi asante sana, nikutakie majukumu mema, lakini pia nikutakie mauzo mema.
Asante, haina shida.
Lakini pia niko umenunua nguo mbili.
Nguo mbili. Ya.
Ehe, vipi unazungumzaje ujio wa Mwenge wa Uhuru katika wilaya hii ya Kyerwa?
Kwa ufupi ujio wa Mwenge wa Uhuru kwenye wilaya yetu ya Kyerwa, naona mambo ni mazuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuupokea Mwenge. Hatuna wasiwasi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuikumbuka Kyerwa yetu na Kagera kwa ujumla. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na uongozi wake.
Naona unazungumza vizuri bwana. Pengine ni mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Hapana, mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Ni mkaaji wa hapa hapa Nkwenda, nafahamika kwa majina ya Imani Karoli.
Piga hivi, sema mimi ni mzalendo.
Mimi ni mzalendo.
Mimi ni mzalendo.
Mimi ni mzalendo.
Huyo ni mzalendo wa nchi ya Tanzania, kama ambavyo niko mimi na kameramani wangu hapo, wote ni wazalendo wa Tanzania. Bwana, langu jina ni Geoffrey David Katilimbe Mdodelo. Kwa hapo tunasema basi tutakuja baadaye tena ili tuweze kukujuza kipi kinachoendelea. Mimi nyuma ya kamera Big Director ambaye niko naye hapa KTB Media Online TV. Asante sana.